Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wa Mungu, tutaendelea na masomo yetu ya Biblia ili kufungua fahamu za watu wasiomjua Kristo waweze kumjua Kristo. Nitasoma Mathayo 18 mstari wa 7. Biblia inasema, ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana lazima yaje mambo ya kukosesha. Biblia inasema mambo ya kukosesha yangekuja na kukosesha watu. Ndiyo maana tunazungumza habari za Biblia ili watu warudi kwenye ukweli wapate kuokolewa. Katika wakati wetu, neema ya Mungu inasema katika Ufunuo 10 mstari wa 7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, na baragumu ni Injili, ndipo siri ya Mungu itatimizwa kama alivyofunulia watumishi wake hao manabii. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kufunuliwa kwa siri. Moja ya siri ni ukweli uliopotoshwa wa maandiko vile anavyosema, na kwamba Biblia haiwezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Dhehebu la pili liliachana na dhehebu la kwanza kwa sababu waligundua dhehebu la kwanza limekosea. Na makanisa ya kimsingi, watu wa Pentekoste waliacha makanisa ya kimsingi baada ya kugundua makanisa ya kimsingi yamekosea. Na Yesu alipofika alikuta majengo mazuri, alikuta mahekalu, alikuta masinagogi, alikuta wasomi, alikuta waandishi, alikuta Mafarisayo. Akawaambia wanafunzi wake, jitengeni na haya yote yanayoonekana yameratibika, yamepangika, kwa maana hayaendi mbinguni bali yanaenda kuzimu. Katika Mathayo 23 mstari wa 33 anasema Mafarisayo na Masadukayo hawawezi kuikimbia hukumu ya jehanamu. Kwa nini? Mbele za watu walionekana wa maana, walionekana wenye kufaa, mbele za Mungu walionekana ni watoto wa giza wanaenda kuzimu. Leo makanisa makubwa, leo makanisa yamejengeka, leo ibada nzuri inaitwa injili ya kijamii. Injili ya kweli inakemea dhambi. Injili ya kweli inawasisitiza watu wajazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio nguvu ya kugeuza, itakayegeuza miili yetu iliyoharibika ivae kutokuharibika, ndio inayegeuza, itakayetugeuza sisi tufanane na Yesu, ndio inayegeuza na kutuwezesha sisi kuishi Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipotembea katika hiyo njia ni rahisi sana mpendwa wa Mungu kupotea. Na ukisoma katika Mathayo 18 mstari wa 16 anasema, kwa ushahidi wa vinywa vya watu wawili au watatu kila jambo na lithibitike. Kwa hiyo uthibitisho unapatikana kwa Biblia kupitia vinywa vya watu wawili au watatu waliosema jambo hilo katika Biblia. Na unaposoma katika Waefeso 2:20 inasema dunia yote tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Nitasoma Mathayo 28 mstari wa 19 anasema, go ye therefore and teach all nations. Mpango wa Mungu ni mataifa yote wafundishwe Biblia, kwa maana kigezo cha kupotea kipo kwenye kuacha maandiko. Ndio maana anasema Bwana Yesu asifiwe, anasema katika Mathayo 22:29, mwapotea kwa kuwa myajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa ili mtu apotee ni kukataa kufata maandiko. Kwa hiyo kukataa kufata maandiko ni kupotea. Anasema Mathayo 28:19, enendeni mkawafundishe mataifa mkiwabatiza kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Na kibibilia ukisoma katika Kolosai 3:17 anasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hapa Yesu anaposema enendeni mkafundishe mataifa yote mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anawaambia mitume, na mitume wakaenda wakabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, Matendo 2:38, kwa sababu ndilo jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna mtu anasema tuwatii mitume au tumtii Yesu? Mathayo 28:20 anasema teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you.
Anasema Yesu anawaagiza mitume wake, Yesu anawaambia wanafunzi wake waende wakawafundishe watu kuyashika yote aliyowaamuru. Sasa ingekuwa wamekosea, Roho Mtakatifu asingewashukia siku ya Pentekoste, na siku ya Pentekoste ingekuwa wamekosea kuwabatiza wote 3,000 kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Walipowekwa ndani katika Matendo 5:17, malaika wa Bwana asingeenda kuwatoa. Na kama ingekuwa wamekosea kwa Kornelio katika Matendo 10 mstari wa 3, malaika asingemwambia Kornelio, mwite Petro atakwambia kupasayo kufanya. Kwa nini? Kama ingekuwa amekosea, malaika asingeshuka kwa mkosaji. Na vile vile ukisoma katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16, Petro anasema katika mafundisho yetu yote hatujafuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tuliona wenyewe tuliowaambia. Kwa hiyo hao mitume walikuwa na uhakika sana, na ndio maana Waefeso 2 inasema tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Ndio maana Petro anabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, Paulo anabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, Filipo anabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Soma Matendo 2:38, soma Matendo 8:16, soma Matendo 10:48, soma Matendo 19 mstari wa 5. Paulo anawaambia wote waliobatizwa vibaya warudie ubatizo. Wewe uliobatizwa vibaya, rudia ubatizo. Ubatizo uliobatizwa lazima uangalie mwenzako ni nani katika Biblia. Kama hakuna, sirudia. Na kama Yesu aliwaambia watu wajikinge na makanisa mazuri ya uongo, leo hii ukiona kanisa lako liendana na neno, ni yale mazuri ya uongo, toka. Anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 17, tokeni kati yao mkatengwe nao. Sitoka uende ukapone, kimbia, kwa sababu ukiwauliza waliokosea hawatakubali makosa yao. Ndio maana dhehebu la kwanza alikutii marekebisho ya dhehebu la pili, dhehebu la pili alikutii marekebisho ya dhehebu la tatu. Na hata leo huu wanaoita Ukristo wote ukiupima na maandiko sio Ukristo sahihi. Kwa hiyo toka kwenye Ukristo wa uongo, nenda kwenye Ukristo sahihi wako. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 anasema utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho ya kweli, mafundisho ya neno, na kuzigeukia hadithi za uongo. Sasa kama imeandikwa hivyo, si maana wakati ndio huu? Na kama ndio huu, kwa nini usigeuke? Na usipogeuka jiandae kwenda kuzimu, na usipogeuka umelaaniwa, kwa sababu Galatia 1 mstari wa 8 anasema atakayehubiri injili nyingine yote kinyume na ile ya mitume amelaaniwa. Na ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, wameweka msingi, mtu mwingine yote asiweke msingi wake. Sasa kama tunachozungumza ni maandiko, hakuna mtu duniani anatakiwa kupinga, ila wote wanatakiwa watii. Kama ukipinga umeamua kwenda kuzimu. Ukikutana na moto usilaumu. Kasome Luka 16:19 inazungumza tajiri alipokufa, breki ya kwanza ni kuzimu. Na ukisoma katika Ibrania 9:27 inasema kuna kufa mara moja na baada ya kufa ni kuzimu. Na ukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 kwanza inasema ubatizo ndio unaookoa watu siku hizi, alafu wewe umeokolewa kwa sala ya toba nje. Ukisoma katika Petro hiyo hiyo wa kwanza sura ya 3 mstari 18 na 19 anasema watu wasiotii hapo zamani nafsi zao roho zao zilienda jela. Ya kwako wewe usiotii maandiko haya yanayozungumza, ukifa tu unaenda kwenye jela ya moto na mateso. Utakufa mwili tu, roho haitakufa. Kama ambavyo unalaga usingizi, nafsi inaenda katika ulimwengu wa ndoto. Yule anaenda katika ulimwengu wa ndoto, ukilala kaburini atakuwa jela, hatatoka. Nakwambia ukweli, kama unajipenda geuka. Kama unajipenda fuata neno. Yaani kila wakati alipoleta Musa injili, watu walitoka nje ya neno wakapewa adhabu. Alipoleta Yesu injili, watu wametoka tena nje. Yesu hajaacha dhehebu hata moja. Leo yako 1000 na kitu, yanakaribia 2000. Kwa nini? Upotovu ni mkubwa kuliko ukweli, kwa sababu litabiriwa ole wa ulimwengu kwa sababu mambo kukosesha. Hasa unapojua mambo ya kukosesha yapo, msaada wako ni nini? Warumi 3 Mstari wa 4 inasema maneno ya kila mtu yawe uongo, neno la Mungu peke yake ndio ukweli. Ukisoma Mathayo 24:35 inasema mbingu na nchi zitapita, neno la Mungu haliwezi kupita. Kwa hiyo hili neno halijapita, kilichoandikwa humu ndio ukweli. Ukisoma Mithali 30 mstari wa 5 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao kwa mwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana kuwa mwongo. Sasa Yesu aliwatuma wanafunzi, wanafunzi wa Yesu hawajawahi ongoza mtu sala ya toba wala kumwokoa mtu kwa sala ya toba. Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu ameshuka, aliyewaambia katika Yohana 16 mstari wa 13, huyo Roho akija atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Roho amekuja, anawaongoza, anawaambia wabatize kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Wewe na mchungaji wako mnabatizana baada ya kuongozana sala ya toba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe ni zaidi ya Paulo, wewe ni zaidi ya Paulo aliyekutana nguzo ya moto akatumwa na Yesu. Wewe ni zaidi ya Petro aliyepewa ufunguo kufungua mbinguni na duniani. Acha kujidanganya. Usifuate maneno mazuri ya watu, fuata Biblia. Mnajiita wengi mmeokoka, pima wokovu wako na maandiko. Kama ni kinyume, toka kwenye hayo makanisa, njoo kwenye imani ya kweli. Hii ni sauti ya wakati wa mwisho ikiwaita watu kwenye kweli ya Mungu. Hii ni sauti ya wakati wa mwisho ikiwaita watu kwenye kweli ya Mungu. Kama utaifuata hii kweli, usilaumu ukipotea. Pendo wa Mungu, kwa upendo mkubwa sana na kuambia, toka kwenye makanisa yasiyofuata neno, njoo kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.